Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba kila kitu kiko salama tangu tulipofika Dar es Salaam siku takribani 4 zilizopita, na jana tukapata nafasi ya kucheza mechi yetu hapa ya ligi kuu dhidi ya Azam, mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu, mchezo ambao haukuwa rahisi kama ambavyo nilisema hapo awali kwamba tunakuja kucheza na timu ambayo ina wachezaji wazuri, timu ambayo ina wachezaji bora, timu ambayo imetoka kwenye rhythm ya kimashindano, wale ambao walikuwa kwa Kombe la Mapinduzi na wengine ambao walikuwa kwenye mashindano yale ya AFCON wakiwa na timu ya taifa. Lakini sisi tulikuwa tuna dhamira ya kufanya vizuri kwenye huo mchezo, lakini tukasema kama ikitokea hatushindi basi tusishindwe. Kwa hiyo kwenye hilo la kutoshindwa tulifanikiwa kulipata jana, na tunamshukuru sana Mungu kwa sababu kwa mara ya kwanza tumefanikiwa kupata alama moja tukiwa Dar es Salaam, na tuliwapa mechi nzuri Azam, wenyewe walifurahi na mwalimu wao alisema kwamba amekutana na timu bora, na sisi tumewapa wao homework ya kwenda kufanya kuelekea kwenye mechi zao zingine zinazokuja. Lakini sisi tumetoa somo na darasa kwamba namna gani unatakiwa ucheze kwenye mechi ambayo unaiona ni ngumu kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo pambana, hakikisha haupotezi hiyo mechi. Ndicho ambacho benchi la ufundi chini ya Mohamed Laiza Leke walitengeneza hiyo mbinu ya kuweza kuwaonyesha Azam kwamba sisi tunaweza tukakomana nyinyi hapa na kuweza kupata alama. Kama wachezaji wetu wangekuwa wamepata utulivu kidogo kwenye nafasi tatu ambazo tulizipata jana, pengine story ingekuwa tofauti sasa hivi. Na mara baada ya mchezo huo, kituo kinachofuata ni mwisho wa reli Kigoma, kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Tunawafuata Mashujaa Football Club, timu ambayo ni miongoni mwa timu zingine bora, timu ambazo zina wachezaji ambao wana uvumilivu, lakini tunakwenda kuwapa pia somo. Mara mwisho tukiwa pale hatukufanya vizuri, sasa tunakwenda kurekebisha makosa yetu ambayo tuliyafanya kwenye mechi iliyopita, msimu uliopita. Tarehe 29 tutakuwa pale Lake Tanganyika kwenda kuchukua alama zetu tatu na kurudi nazo nyumbani Babati. We are Fountain Gate, tumejipata.